Champions League pamoja na shirikisho kwenye karata yao ya kwanza. Coach, mambo vipi?
Shwari, mambo vipi?
Salama tu, kwema?
Kwema kabisa.
Tunaona timu zetu zikufanya vizuri katika mguu wao wa kwanza kwenye kimataifa licha kuwa tumecheza mpira mwingi sana katika michezo yote miwili. Jicho lako la kiufundi limeona wapi timu zetu zilipokosea kushindwa kupenyeza mpira kwenye goli la wapinzani?
Tumeshindwa kuzuia vizuri. Ya, ukishindwa kuzuia vizuri utaadhibiwa. Wenzetu wamezuia vizuri. Fikiri kidogo mechi ya Simba walitengeneza nafasi nzuri, hawakuzitumia kwa ufanisi. Kwa hiyo tofauti ni kwamba wenzetu nafasi walizozipata wametumia vizuri na kuna nyakati wamezuia vizuri, and then sisi hatujatumia nafasi zetu vizuri ambazo tumezitengeneza, na huo ndio tofauti. Na katika level kama hii, kama uzuii vizuri na utumii nafasi zako vizuri, manake utakuwa ni katika hatari ya kupoteza mechi, na ndio maana kilichotokea tumepoteza mechi.
Tumefungwa magoli ya aina yote yanafanana, Simba na Yanga zote tunafungwa free header, mtu anaruka bila hata kubugudhiwa. Unahisi tatizo ni nini? Marking ama vimo vimeenda kutuhukumu?
Shida sio vimo, shida ni organization, jinsi gani ya kuzuia. Nafikiri yale magoli wanafungwa timu nyingi tu. Nimeona mitandaoni mipira, yani tumesemana sana, watu wamesema sana, lakini yale magoli yanafungwa kote kote. Leo sasa hivi washa TV, angalia English Premier League, magoli kama yale yatafungwa. Kwa hiyo issue sio kimo, issue ni organization. Nani anayemzuia nani, tunazuiaje? Basi na kwenye mipira iliyokufa ukisinzia kidogo utafungwa. Kwa hiyo haihusiani kabisa na vimo. Unaweza ukawa mrefu kweli kweli na bado ukafungwa. Nakupa tu mifano rahisi. Liverpool walikuwa na mabeki warefu kibao, lakini wanafungwa mipira iliyokufa. Shida inakuwa nini? Kwamba ni kimo? Hapana, ni organization. Kama usipojipanga vizuri kwenye mipira iliyokufa utafungwa. Yanga nafikiri walivyocheza na wale wa Tunisia wengine kwenye African, ulipigwa mpira mmoja mrefu, aliruka Mayele akagonga kichwa, Azizi akamalizia, na wale wana mabeki warefu kuliko hata Yanga. Shida ni nini? Na ni kimo au ni nini? Ni ukiswitch off kwenye mpira wa miguu, size ya mwili wako hata haihusiani na kitu. Kwanza umakini uwanjani, kama kila kitu ukifanya kwa usahihi ni ngumu sana kuruhusu magoli rahisi, lakini ukiacha hivi, tumebaki sana kwenye kulaumu matatizo yetu bila kupongeza wapinzani. Kama yale magoli angefunga Yanga au Simba, tungesahau kuhusu Monastiri wala Horoya. Tungekuwa tunajipongeza tu sisi tu bila kusa, lakini tumefungwa sisi, tunajilaumu sisi sana kwa kuona kwamba hatukustahili bila kuwapongeza wapinzani, kwa sababu kichwa ambacho alipiga yule striker wa Horoya kapiga kweli kweli, alikuwa almost kwenye back post, post ya mwisho, na kapiga kweli kweli, imeingia. Kama angepiga kawaida, kwa sababu kabla ya hapo sikilipigwa kichwa cha katikati tu Manula akacheza. Sasa je, lakini mara pili kimepigwa kichwa kizuri. Ni sawa pia Yanga walivyofungwa, Traore jinsi alivyoruka hewani na kupiga kichwa chenye power. Sikuna kichwa kingine kilipigwa Diarra alicheza. Kwa kabla pia wakati sisi tunajisema pia tusisahau pia kuwasifia pia wapinzani, wamemalizia vizuri na ndio maana wamefunga magoli.
Watu wengi kama ulivyosema wanaamini kwamba tumefungwa na timu ambazo sisi tulistahili kushinda. Ubora wa hivi vilabu na sisi ukitutizama, wapi ambapo tunapopishana sana, ambapo watu wengi hawapaoni, wanahisi kama sisi na Horoya bwana, sisi ni bora, sisi na Monastiri sisi ni bora.
Kwa nini wenyewe walikuwa wanaamini ni bora kuliko Monastiri na Horoya? Kwani Monastiri na Horoya wako katika makundi kwa bahati mbaya? Sasa kwa nini walikuwa wanaamini? Kama walikuwa wanaamini hivyo, basi huo ni kutotekeleza majukumu yako tu kabisa kabisa. Huo ni ukiukwaji wa majukumu yako, full stop. Yaani wewe kwa nini tu unaamini nimefungwa na timu ambayo sio bora kuliko mimi? Nini kimekuonyesha uwanjani ambacho sio bora kuliko wao? Kwa wenyewe wameshafunga, kama wewe bora sifunga naye magoli, shinda mechi, lakini huwezi ukabaki bora tu kwenye jina. Yaani unakuwaje wasamii bora kuliko yule afu ndo kufunga mechi sasa? Au ishara gani ilionyesha uwanjani ambayo ni bora kuliko yule?
Simba anarejea dhidi ya Raja Casablanca ambaye mchezo wake wa kwanza amepata magoli 5-0 mbele ya Vipers. Unatafsiri ni mchezo utakuwa wa namna gani kwa sababu aina ya matokeo lakini pia aina ya rekodi ya Simba wanapokuwa kwa Mkapa?
Kila mechi ni mechi mpya. Kwa mechi ya namna gani inategemea Timu zote mbili zikiingia uwanjani zinatafuta nini? Nafikiri ile filimbi ya kwanza inaweza katueleza ikatupa picha kabisa Raja anahitaji nini na Simba anahitaji nini. Obviously Simba hatutaka kupoteza nyumbani kwa sababu anajua ukipoteza mechi mbili mfululizo utakuwa umejiweka katika nafasi ngumu sana. Raja anajua kama akikusanya alama tatu tena masare pointi 4 kwake katika mechi mbili za kwanza itakuwa ni nzuri sana. Kwa nafikiri ile filimbi ya kwanza inaweza ikatupa taswira nzuri sana hii mechi tutaenda kuishuhudia kwa dakika 90 itakuwa mechi ya namna gani kulingana na approach za timu zote mbili.
Lakini kama turejee tena, tumeona bado mashabiki wanaamini timu zao wao Simba na Yanga ni za kushinda. Ndio maana kila mmoja anasema hapa atoki mtu, kwa sababu anashindwa kuwaheshimu Raja ama kumheshimu TP Mazembe, licha kuwa Mazembe akija hapa hajawahi kupoteza mchezo wote wa mashindano.
Sina shida mashabiki wakiongea hivyo. Mshabiki anaruhusiwa kuongea anachokihitaji, lakini siamini kama makocha wa timu zote mbili wanaweza wakaongea hivyo kwamba si tunastahili kushinda. Hakuna mtu anayesema nje ya uwanja anastahili kushinda kabla ya mechi. Ni lazima ukaicheze mechi ushinde ndio useme nimestahili kushinda. Ukishashinda vizuri ndio utasema. Unaweza ukakaa kwa vyombo vibaya ukisema nimestahili kushinda. Hakuna atakayekubisha kusema umecheza vizuri na umeshinda. Kabla ya mechi ukisema unastahili kushinda eti tu ni kwa sababu ya timu yako, hapana. Mpira uko hivi. Mshabiki akiongea kama hivyo umesema mashabiki, sina shida. Mashabiki wanaruhusiwa kuongea chochote.
Jambo ambalo hukuliona huwa upende kulihadisia. Tuzungumze kuhusu Mazembe. Nafikiri umepata nafasi ya kuwaona, ingawa afisa habari wa klabu ya Yanga anasema kwamba ni timu ya kawaida, si Mazembe ile ambayo iliwahi kufanya vizuri Afrika. Tumeona posti, hata ukitaka na kuonyesha.
Si tumemhoji kasema, si tumemhoji Ally Kamwe akasema mashabiki wa Yanga msiingizwe mkenge kwamba Mazembe ni timu ya kawaida, akasema ni timu nzuri. Labda kama amehojiwa mara mbili tofauti afu ametoa majibu mawili tofauti, nayo pia inawezekana kama binadamu, lakini yeye mwenyewe amesema msikubali kuambiwa kwamba hivyo mkajazwa kwamba Mazembe timu ya kawaida la la la, afu la kutokea mwanzo lawama zingine, ni timu nzuri. Na obvious ni kweli ni timu nzuri. Mimi siamini hakuna timu inayoingia hatua hizi kwa bahati mbaya. Hamna bahati mbaya namna hiyo, ni lazima manake kuna sehemu umefanya vizuri. Kwa hiyo yes, inawezekana labda hawana wale wachezaji kina Trezor Mputo wa kipindi kile, lakini hao waliokuwepo inawezekana nao wakatengenezea jina hapa hapa. Unawajua vizuri, unajua kwamba udhaifu wao uko wapi, unajua nguvu yao iko wapi. Kwa hakuna timu nyepesi, hakuna timu nyepesi hata kidogo. Ni wewe kwenda uwanjani na kuvuna hizo alama tatu.
Tunaenda sisi mpira tunaenda kwa hamasa, tunaona hamasa tayari zimeshaanza. Mama rais wa nchi pia naye ametoa hamasa, kila goli ananunua milioni 5. Kocha kiufundi, hebu vaa viatu vya makocha wote wawili Robertinho na Nasreddine Nabi kuelekea katika huu mchezo na hamasa ya rais wa nchi, nini unaweza kuambia wachezaji wako ili wakifanye vizuri zaidi, kwanza kwa ajili ya timu, pili kwa ajili ya kumheshimisha mheshimiwa?
Kwanza siamini kama makocha wote wawili watasema chezeni mkamheshimishe mheshimiwa. Chezeni kwa ajili ya kupata alama tatu. Ya kumheshimisha mheshimiwa atakuja baadaye. Lakini tukacheze kwa ajili ya kuvuna alama tatu. Hii ni hatua ya makundi, kuna mechi tatu za nyumbani, tatu za ugenini. Tuna plani yetu, yes, twendeni uwanja wa mazoezi tukafanyie plani yetu. Wanachezaje Raja, wanachezaje TP Mazembe, hivi ndio wanavyocheza. Wapi ambapo tunaweza tukapata advantage uwanjani, wapi ambapo sehemu na sisi tunatakiwa kuzuia vizuri dhidi yao. Plani yetu ni tunaenda uwanjani kutekeleza ile plani. Mengine atakayotokea uwanjani, kama utafungwa kwa moment ya ufundi ama ubunifu kwa timu pinzani, fair play, onyesha mkono juu, kwa sababu ni 11v11. Unaweza ukashinda wewe ama ukafungwa ama ikawa sare, lakini sisi jukumu letu kama mimi kocha ni kuwapa kila aina ya silaha ambayo itawapa nafasi ya kushinda mechi. Siwezi nikaambia hapa hii mbinu ninayowapa ni lazima tushinde mechi. Nitaambia itatupa nafasi ya kupata matokeo mazuri. Nikiwaambia lazima ni uongo, kwa sababu hamwendi kucheza na mawe uwanjani, mnaenda kucheza na binadamu wengine 10 na mawe. Kwa neno lazima mimi kama kocha sitoliweka. Nitasema ninawapa nafasi nzuri ya kwenda kucompete uwanjani na kupata matokeo chanya. Kama utacompete vizuri uwanjani, performance ikiwa nzuri, manake ndio upo karibu kupata matokeo chanya, kwa sababu performance na matokeo vitu viwili tofauti. Unaweza ukaperform katika level ya juu lakini mpira ukagoma kuingia uwanjani. Na kuna yule mtu unaweza kukuta ndo kapigiwa mvua ya ajabu kweli kweli, alafu kashinda goli moja hilo hilo, alafu anajiuliza nimepataje alama tatu leo. Kwa football haina logic kama hivyo kwamba moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Lazima vitu vyote hivyo viende kwa pamoja uwanjani, kwamba ukiperform vizuri Uwe pia na hiyo bahati kwamba mpira umekubali kuingia, kwa sababu unaweza ukatengeneza nafasi tatu, nne, tano nzuri tu, umegongesha mwamba, mpira umeenda nje. Ni kama vile tulivyoona Simba labda na Horoya, ni mpira pia uligoma kuingia uwavuni, sio kwamba John Bocco makusudi kabisa amesema mimi hapa sitaki kufunga. Mpira umegoma. Ni kama vile Horoya walipata chance, ilipigwa cross, nafikiri kwa kinywa kitu kama hicho. Alipiga free header, mpira umeenda nje, sio kwamba amependa.